Yes, karibu tena mtazamaji wa Nteze Media. Leo ni siku bora na nzuri kabisa. Siku hii leo kupitia Nteze Media, cha kwanza ni kukumbusha ku comment, ku like na kushare, ku subscribe channel yetu ya Nteze Media. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Leo nje ya box ya Nteze Media inatazama mambo mengi mazuri ambayo yamejiri mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji pale KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam majira saa 10 kamili za jioni, ambapo mnyama Simba alianza vizuri kabisa mchezo wake akiondoka kipindi cha kwanza kapata mabao 3-0, na kipindi cha pili kafunga mabao 3 na kusaidia mnyama Simba kuibuka na ushindi wa 6-0. Sasa siku hii leo tunatazama Elie Mpanzu Kibisawala na performance yake ya jana alikuwa ni mwiba kwelikweli kwenye mchezo wa Dodoma Jiji. Ni mtu ambaye alikuwa anachukua space, anachukua nafasi kwenye mwili kwa advantage za kutosha, na pia kuwaacha mbali sana mabeki na viungo wa Dodoma Jiji. Kila la heri kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Pia performance yake siku ya jana ilikuwa ni nzuri na ikasaidia mnyama Simba kuibuka na ushindi bao 6-0, na pia yeye mwenyewe kutupia bao muhimu kabisa kwa ustadi wa hali ya juu dakika ya 46. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye mpaka sasa performance yake inazidi kwenda juu zaidi, akiwa na kiwango ambacho kinakuwa kwa kasi. Ni kitu ambacho ni tofauti mkubwa na kipindi alivyoingia kwenye dirisha dogo la usajili 2024 2025, akiwa akianza mwanzoni mpaka dakika 60 na kutoka nje, lakini hivi sasa ile fitness yake iko vizuri na pia ana numerical advantage kubwa. Pia ni mtu ambaye ana pace na kasi hali ya juu na pia ana uwezo wa kuacha mabeki. Siku ya jana kocha Fadlu Davids aliingia na washambuliaji wa mbele akiwa na Kibu Dennis Mkandaji, Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu. Juu alisimama Steven Desse Mukwala. Hawa ni watu ambao walitengeneza mabao 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji siku ya jana, na kitu kizuri zaidi ni performance ambayo alionyesha mtu mzima Elie Mpanzu kwenye mchezo huu wa jana dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa kizuri zaidi ambacho wapenzi na mashabiki wa Simba wamevutika zaidi ni performance ya viungo wao shambuliaji, yani Kibu Dennis Mkandaji alifunga bao mawili, Jean Charles Ahoua akafunga bao 2, Elie Mpanzu Kibisawala alichangia mchango wa mabao, lakini pia naye akatupia mchezo wa jana. Bila kumsahau Steven Desse Mukwala akiwa kwenye performance yake kubwa na mpaka sasa ana takwimu nzuri akiwa amefunga mabao 8 na assist 1 na mchango wa mabao 9. Steven Desse Mukwala mchezaji ambaye alikuwa hazungumzwi zaidi, lakini hivi sasa mtu ambaye anaonyesha ishara nzuri kuelekea msimu ujao 2025 2026. Kila la heri mtu mzima Elie Mpanzu. Siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 4 kuna mchezo muhimu kabisa wa Al Masry pale nchini Misri kwenye shirikisho robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba atafanya nini? Je, Kibu Dennis atafanya kitu gani? Au Elie Mpanzu atafanya nini? Au Jean Charles Ahoua watafanya kitu gani? Tusubiri tuone kitu gani kitajiri na performance yao itakuwaje leo. Ni 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, mchezo jana wa mnyama Simba dhidi ya Dodoma Jiji pale KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, kwa show kali kabisa za Elie Mpanzu.